Ambao wako na roho ya kusukuma maneno. I think leo nimepata rafiki wa kusukuma hii maneno vizuri. Huyu Natembeya ni rafiki mzuri kabisa. Anatosha hatoshi. Lakini Natembeya, nimesikia ukisema kitu moja hapa nikakucheka sana. Ati wewe, ati mimi niko kwa UDA, ati na wewe uko kwa opposition Azimio. Natembeya, hakuna kitu inaitwa opposition sahi. Hao watu wamekumwaga. Eh? Yes. Kwa sababu juzi nimecheka kama katibu mkuu, nimeona sarakasi nyingine sijaiona Kenya hii. Ati kwamba wakati wa kuunda baraza la mawaziri tunaona majina 4 kutoka kwa chama cha ODM. Alafu jioni tunaona tena statement. ODM wanasema kwamba hao watu sio watu wetu, hao wameenda tu hao kivyao, sisi bado tuko kwa opposition. Ile hali hao viongozi wanne, mmoja ni deputy party leader, mwingine deputy party leader wa pili, mwingine leader of minority, mwingine chairman. Alafu wanasema hao watu sio wetu. Alafu kwa hiyo barua ndio waendelee kukua relevant, wanasema ati wanapeana condition. Ati condition number 1, ati kwamba kabla tuende kwa mazungumzo, ati compensation ya wale wote ambao waliaga wakati wa maandamano tulipe. So wanatumia hiyo nafasi kuendelea kukua, kubargain for more seats. Mimi ningependa kuambia leo hapa, hiyo siasa ya uongo na utapeli inafaa tumalize. Sababu kama umeweka officials wako wote kwa serikali, you cannot be in government and in opposition at the same time. You must choose one place. Na hii mambo ya kusema kwamba ati mnaweka barua ati dialogue, tufanye dialogue. Kwani wale watu wakiappointiwa wakina Oparanya, hamkufanya dialogue ndio wakaappointiwa? So sisi tunasema hii maneno ya kusema kwamba ati ni lazima tufanye compensation, nimeona ndugu yangu Edwin Sifuna ukiandika mabarua. Sisi tunasema pigia Mbadi. Mbadi ndio Minister of Finance, yeye ndio atacompensate, si ndio? Sasa mkitaka maneno ya compensation, nyinyi ndio mko na finance, nyinyi sasa mlipe bila kuandika mabarua. Bas, mimi nataka sasa kukaribisha Spearman, kijana Gen Z, akuje aongee na wakuwe wasimame hapa karibu tafadhali. Muda wetu ni mchache sana.